Katika msako uliokuwa ukiendelea, mtu mwingine aliyefahamika kwa jina la Maganga ambaye asemekana alikuwa akishirikiana na marehemu kwenye tukio lililojitokeza hakupatikana. Tulishirikiana na watu wa vyombo vya ulinzi na usalama kufanya msako wa nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango, kuweza kujua yawezekana chombo au pikipiki iliyoibiwa inaweza kupatikana, lakini jitihada zilifanyika, hatukuweza kuipata pikipiki. Lakini kamanda aliongozana na maskari. Baada ya muda aliamua kuchukua nafasi kumhoji mke wa marehemu kwamba tunahitaji kuingia katika chumba chake, na kupitia mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na kamanda na askari waliongozana, waliingia chumbani kwa marehemu pamoja na mkewe na kubaini vitu ambavyo vimetiliwa mashaka kama vinavyoonekana hapo. Kuna baisikeli tatu aina ya sports, kuna TV mbili za nchi mbili za aina za nchi tofauti tofauti, kuna antena na kuna godoro pamoja na feni ambavyo vinatiliwa mashaka. Kwa hiyo ukaguzi bado unaendelea kuweza kubaini vitu ambavyo labda marehemu alikuwa akimiliki bila uhalali. Na mwananchi mmoja ambaye kwa sasa tunavyozungumza ni marehemu, anajulikana kama Omari, alituhumiwa kupora pikipiki ya kijana mmoja ambaye jina hatulifahamu. Kwa hiyo muungano wa waendesha bodaboda walikusanyika kuanzia usiku na kuja kudai kwamba huyo mtuhumiwa amelikichukua hicho chombo. Kwa hiyo hichi kinachoendelea sasa hivi ni kwamba wananchi au wana bodaboda kutokana na chombo hicho kuwa kimepotea, walikuwa na shaka labda yawezekana mtuhumiwa ambaye kwa sasa ni marehemu alikificha chombo katika nyumba ambazo ziko jirani na hapa. Kwa hiyo askari wa usalama wa raia na mali zake walifika hapa tukishirikiana pamoja na wananchi ili kuondoa sintofahamu na mashaka waliokuwa nayo, kuweza kuingia nyumba hadi nyumba na mlango hadi mlango kujiridhisha kwamba kile chombo hakipo hapa, kwa sababu kulionekana kwamba kuna uvunjifu wa amani ungeweza kutokea kwa kuwa kulikuwa na mashaka yawezekana chombo kimefichwa hapa. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuwatoa hofu wananchi au wahusika wa mmoja walioporwa chombo hicho kwamba chombo hicho hakipo hapa. Kwa hiyo tumewaomba tuendelee kushirikiana kupeana taarifa ili kiweze kupatikana chombo hicho.
Mwizi aliyeuawa ni nani?
Anajulikana kwa jina la Omari
Mlanguzi,
Mlanguzi, ni mkazi wa mtaa wa Mrema, kata ya Kiloleni, manispaa ya Tabora.
mkazi wa hapa Kiloleni. Yeye ndo alienda kuiba malolo au?
Inavyosemekana, kwa sababu tukio lilivyotokea, wale ambao wanamshuku walifika hapa na kumhoji kwamba wanakihitaji chombo chao. Ilikuwa ni usiku. Sisi kwa kuwa hatukae maeneo hayo, tulipata taarifa tu kwamba walivamia kundi la waendesha bodaboda. Kwa hiyo waliofika walimkuta ndani na kuanza kuchukua sheria mkononi, ambapo walimpiga mpaka kupelekea umauti wake.
Ni mkazi wa maeneo hapa Kiloleni na pia ni mjumbe wa baraza la ODC kata ya Kiloleni. Kilichotokea, kwanza kuna msiba, na msiba chanzo chake kimetokea kwamba huyo aliyefariki kwamba alimkamata bodaboda. Baada ya kumkamata bodaboda, wakamfunga kamba, wakamjaza masponji mdomoni, wakamtupa mtaroni Malolo. Baada ya hapo wananchi wakamuona, wakamuokota. Baada ya kumuokota wakamfungua kamba. Kwa bahati mbaya walichukua pesa zake, na kwa bahati nzuri hawakuchukua simu. Ilibidi awapigie bodaboda wenzake ili wamsaidie, wampe msaada. Baada ya kuwapigia bodaboda wenzake wampe msaada, wakaja wakamsaidia. Baada ya kumsaidia, katika kufuatilia wakamkuta yule aliyekufa ambaye ni maiti leo ndio alikuwa mtuhumiwa ambaye alifanya tukio hilo la wizi wa bodaboda. Na hii imekuwa ni tatizo katika kata yetu hii ya Kiloleni. Vibaka ni wengi na wezi ni wengi. Vijana ambao wanaojitoa ndio nguvu kazi ambayo tunayoitegemea kwa sisi ndio wanawaua kama hivyo.
Endelea.
Vijana ambao wanaojitoa kufanya kazi zao ndio nguvu kazi ambayo tunayoitegemea, ndio kama hivyo, mtu akijitoa akawa bodaboda nini, wanamteka, wanamuua. Kwa hiyo sijui kwa kata ya Kiloleni huu ujambazi umekuwa ni mwingi na imekuwa ni kero hasa kwa kata ya Kiloleni. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie. Kwa hiyo kwangu ndio hayo.
Swala hili linaogofya kiasi gani katika masuala mazima ya
Swala hili linaogofya kiasi kikubwa kwa kata ya Kiloleni, yani imekuwa ni tishio kwa sababu hata hao vibaka wamezidi sana. Ina maana hata kama ukitoka hata kama ni alfajiri mpaka saa ngapi huku kumekuwa na vibaka. Tumesharipoti serikali za mtaa, tumeripoti mpaka kituo cha polisi kidogo cha hapa, lakini hali ndio hiyo ya vibaka. Yani huku kwetu vibaka wamezidi sana. Tulikuwa tunaomba msaada kama serikali Iweze kuwa nafanya hata patrol kidogo huku siku moja moja, angalau kuondoa hii adha ya hawa vibaka.
Mimi nafikiri kama mtendaji naendelea tu kutoa rai kwa wananchi wa kata ya Kiloleni kuto kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu nchi hii inaongoza kwa sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa wananchi kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo naendelea tu kutoa rai kwa wananchi wasipende kujichukulia sheria mkononi, na kama endapo wakiweza kumdhania mtu yeye ndo mhalifu, na imani vyombo vya ulinzi na usalama vipo, wanatakiwa kutoa taarifa ili basi waweze kufanya ufuatiliaji juu ya jambo hilo ambalo linalodhaniwa.
Kumbusha majina yako mtendaji.
Mimi naitwa Francis Kibada.
Kibada.
Francis Kibada.
Asante. Mtendaji wa kata ya Kiloleni.
Ndio. Kaimu mtendaji kata Kiloleni.
Kaimu